Nishukuru sana shirika la World Vision kwa kufadhili mafunzo haya na kuwawezesha ninyi kuweza kuhudhuria mafunzo haya ambayo kwetu SIDO tunaona kwamba baada ya hapa kuna viwanda vingi vitaenda kuzaliwa katika maeneo mlikotoka vitakavyoenda kuzalisha bidhaa hizi ambazo mmezalisha hapa. Ni wajibu wa shirika letu kuweza kuendelea kuwapa huduma hizo baada ya mafunzo haya. Zipo fursa mbalimbali ambazo zinapatikana SIDO, fursa ya ushauri elekezi. Tunatambua kwamba baada ya mafunzo haya mtaenda kuanza kuzalisha, lakini mnaweza msikumbuke vyote vile ambavyo mmejifunza hapa. Tunatambua kwamba mtakuwa mnahitaji kupata ushauri wa namna ya kuboresha bidhaa hizo. Kwa hiyo kwa wakati huo mtakapokuwa kuanza kuzalisha, basi muendelee kuwasiliana na SIDO ili tuweze kuendelea kuwapa huduma hiyo. Tunategemea kwamba baada ya hapa mtaenda kuanzisha viwanda vidogo, na ni wajibu wa SIDO kuendelea kuwapa huduma za kukuza viwanda hivyo ili kuweza kuongeza kipato cha mtu moja moja, lakini pia kuongeza idadi ya viwanda katika nchi yetu kwa ujumla.
Ila nawaomba sasa, elimu mlioipata hii ikawe chachu kwa wale wenzenu. Mkifika kule msibaki na hivi vitini mtakavyopewa hapa, kwamba sisi ndio tulioenda mjini, sisi ndio tuliojifunza, hatuwezi kutoa chochote kwa mwingine. Hapana, mkagawane ili tuweze kupunguza nini? Umaskini. Kwa sababu ukimfundisha mwenzako na mwenzako akamfundisha mwingine na mwingine akamfundisha mwingine, si unaona mwendelezo unakuwa mkubwa, eh? Ina maana uzalishaji utafanyaje? Utaongezeka.
Nimekuja hapa SIDO kwa ajili ya mafunzo ya utengenezaji wa sabuni. Kwa kweli mafunzo haya nimeyapenda na ni mafunzo ambayo nina imani hata washiriki wenzangu tumeyaelewa vizuri kutokana na jinsi gani ya walimu ambao tulikuwa nao.
Mimi ningependa kwa shirika la SIDO kwa kweli wawe na moyo wa kupokea vijana pale wanapotaka kujifunza au wanapokuwa na uhitaji wa kujifunza, basi wasisite kuwapokea, waendelee kuwapa moyo vijana ili waweze kujikimu katika maisha yao.